Kazi ya utekelezaji mradi wa kimkakati wa kufua umeme kwa maji wa Julius Nyerere, yaani Julius Nyerere Hydropower Project, utakaozalisha megawatt 2115 za umeme inaendelea. Na hapa ni ujenzi wa kituo cha kupokea na kusafirisha umeme wenye msongo wa kilovolt 400, yani 400 kilovolt switchyard. Eneo hili ni muhimu sana na ndilo litakalopokea umeme wenye msongo wa kilovolt 400 kutoka kwenye transfoma 27 zilizopo kwenye jengo la mitambo. Kituo hiki kina urefu wa zaidi ya mita 500 na upana wa mita 115. Ujenzi wa eneo hili unajumuisha majengo mawili ya kuendesha vifaa vya umeme vya nje kwenye kituo, yani Outdoor Equipment Control Building, ujenzi wa misingi, nguzo pamoja na kusimika minara kwa ajili ya kubeba vifaa vya umeme vya nje, yani Outdoor Equipment Steel Structures and Towers. Pia ujenzi wa uzio wenye urefu wa zaidi ya kilomita 1 kuzunguka kituo. Umeme utakaozalishwa utasafirishwa kwa njia ya umeme wenye msongo wa kilovolt 400 kutoka Julius Nyerere hadi kwenye kituo cha kupokea na kusambaza umeme cha Chalinze ambapo utaingizwa kwenye gridi ya taifa kwa ajili ya matumizi. Kazi ya ujenzi wa kituo hiki inaendelea kulingana na mpango kazi na inatarajiwa kukamilika mwaka 2022. Kazi ya uchimbaji imekamilika kwa asilimia 100 na hivi sasa kazi zinazoendelea ni pamoja na ujenzi wa misingi ya kubeba minara ya vifaa vya umeme vya nje, kazi ya ujenzi wa majengo ya kuendesha vifaa vya umeme vya nje, ujenzi wa uzio na utengenezaji wa vifaa mbalimbali vya umeme. Kazi hizi zinaendelea kulingana na mpango kazi. TANESCO tunasema kazi iendelee.